يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صدق الله العلي العظيم. Yoyote mwenye kukujadili kuhusiana na jambo la Nabii Isa, yoyote atakaye kuambia ya kwamba Nabii Isa si mtume wa Mungu, baada ya wewe kutambua kwamba Isa ni nani, basi waambie njooni. Maelekezo kwa Manaswara wa Najran, tuwaite watoto wetu na watoto wenu nyinyi, na wake zetu na wake zenu nyinyi, na nafsi zetu na nafsi zenu nyinyi, alafu tuwapizane, tujalie, tumuombe Mungu laana ya Mwenyezi Mungu iwaendee wale waongo. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuumaliza kwa salama mwaka wa 1444 Hijria na kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1445. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tunao wenzetu walitarajia na walikuwa na malengo na mipango mingi ya kwamba watakuwepo katika mwaka huu wa 1445, lakini siku zao zimekusha malizika, wameiaga dunia, wameondoka, na Mwenyezi Mungu awarehemu huko walikokuwepo. Sisi ambao tupo na tunaingia kwenye mwaka na tumekusha ingia mwaka wa 1445, baada ya kuukaribisha mwaka huo uwe ni mwaka wa kheri na fanaka na taufiki kwa Waislamu na kwa Watanzania wote kwa ujumla na walimwengu. Mwaka huu unagubikwa ni mtu mmoja anayeitwa Husseini. Naomba maudhui yangu ya dakika hizi chache yabebe jina man huwa al-Husain, Husseini ni nani?
Kwa nini? Kwa sababu Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ukijaribu kuwaangalia Waislamu ambao baada tu ya kufariki mtume wao waligawanyika kuwa makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ambalo ni kubwa mno likiitwa Masuni au Ahlu Sunna, ambao ndio Waislamu wengi, na kundi la pili ni Mashia. Waislamu waligawanyika hapo baada tu ya mtume kuondoka duniani. Gurupu kubwa likaitwa Mashia, gurupu kubwa likaitwa Masuni. Gurupu linaloitwa Mashia, unapoingia mwanzo wa mwaka miaka yote, wao wanakuwa na vikao vya kumzungumza Hussein, wanakuwa na vikao vya kumlilia Hussein, wanakuwa na vikao vya kumzungumza maalumu Hussein, wanakuwa na vikao ambavyo ni vikao vya huzuni. Katika vikao hivyo wanavaa nguo nyeusi, katika vikao hivyo wanalia. Hawa ni Mashia. Upande wa ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa au Masuni, vikao hivi havipo, huzuni hii hatuioni, nyeusi hizi hatuzioni. Hili limetupelekea khutba yetu ya leo iwe ni nani Husaini? Man huwa al-Husain? Sasa nukta yetu ya kwanza katika kumzungumza Husaini, ili ieleweke vizuri kwamba wale wanaomuhuzunikia Husaini ni kwa sababu ya nini na wale wasiomuhuzunikia ni kwa sababu ya nini. Sasa ni nani Husaini? Al-Imamu al-Husain yeye ni Abu Abdillah, ubini wake jina lake ni Al-Husain ibnu Ali ibnu Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Husaini huyu ibnu Ali ndiyo aliyeuawa yeye na kizazi chake kifo cha kinyama katika ardhi ya Karbala. Husaini ni watatu katika wale maimamu 12 waliotajwa kwenye vitabu vya Waislamu kwamba al-a'immatu min ba'di 12, maimamu baada yangu ni 12, watatu wao ni huyu anayeitwa Husain katika Ahlul Bait, na ni bwana wa vijana wa peponi kwa makubaliano ya Waislamu wote, Masuni na Mashia. Al-Imamu al-Husain pamoja na ndugu yake Hasan wamelelewa kwenye mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Sayyiduna Muhammad alipoondoka duniani, Sayyiduna al-Hasan na Sayyiduna al-Husain wakalelewa kwenye mikono ya Amirul Mu'minina Ali, khalifa wa kwanza na khalifa wa nne kwa ndugu zetu Ahlu Sunna. Na Mtume katika maisha yake akitangaza kutoka Hasan na Husaini ni wadogo, akisema maneno yake maarufu, Al-Hasan wal-Husain imamani qama au qaada. Hasan na Husain hawa ni maimamu wawili, qama au qaada, wawe wamepata nafasi ya kuhukumu au hawakupata nafasi, hawa ni maimamu wawili. Maneno haya ameyasema Mtume, bado Hasan na Husaini ni wadogo. Mwenyewe Mtume mara kwa mara akimwambia Hasan na Husain, Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibba man yuhibbuhuma, Mungu Mimi nampenda Hasan na Hussein. Mungu wapende ambaye anawapenda Hasan na Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhima. Al-Imamu al-Hussein alikuwa ni kama vile baba yake Ali, ukijaribu kumsoma vizuri, alikuwa ni kama vile ndugu yake Mujtaba katika misimamo yake na katika kuisimamia dini ya Mungu, hawana tofauti. Al-Imam Abu Abdullah al-Hussein alifikia ujana wa mtu aliyekamilika mwenye nguvu za kisawasawa kipindi cha Khalifa Umar ibn al-Khattab, na kipindi hicho Al-Imam al-Hussein akawa yuko na baba yake katika misimamo yote ya kidini na kisiasa. Na ilipotokea fitna ya kuuawa khalifa watatu Uthman ibn Affan, msimamo wa Husaini ulikuwa ni msimamo wa Ali kwenye kupinga mauaji ya khalifa watatu Uthman ibn Affan. Na Waislamu walipomzuilia maji khalifa watatu Uthman, Husaini ni katika watu waliokaa mlangoni kwenye kuhakikisha maji yanamfikia Uthman ibn Affan khalifa watatu. Al-Imam al-Husain kipindi cha ndugu yake Hasan kama khalifa alikuwa naye pamoja, na katika watu waliompa bai'a Al-Imam Al-Hasan al-Mujtaba wa kwanza alikuwa ni Al-Imam al-Husain, na wa pili alikuwa ni Abdallah ibn Abbas au Ibn Abbas akijulikana kama vile Hibrul Umma. Haya nimeyasema kwa sababu upande mwingine tulivyolelewa, tumelelewa kwamba Hasan na Hussein ni mapacha wawili wa Mtume, ni mapacha wawili wajukuu wa Mtume, na walikufa wakiwa wadogo, hawana historia yoyote. Hasan na Hussein hawakuwa mapacha, kila mmoja alibebewa ujauzito wake mustakila, hawakuwa mapacha. Lakini vile vile si kweli kwamba Hasan na Hussein walifariki wakiwa watoto wadogo. Nadhania mmeiona historia niliyoitaja kwamba kumbe Hasan na Hussein walifikia mahala pakuwa viongozi wa Waislamu na watu wazima wenye zaidi ya miaka 60 salawatullahi wasalamuhu alaihim. Ni nani Hussein? Jambo letu la pili, Hussein katika Quran. Allahu akbar. Ama katika Quran zimejaa aya nyingi na sura nyingi zinazomuhusu Al-Imamu Al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika aya hizo nimeisoma aya ya mubahala, aya ya majadiliano, aya ya kuwapizana kati ya manaswara wa Najran na Mtume Muhammad kama kiongozi wa Waislamu, alipokuwa Mtume anathibitisha ya kwamba Isa ni mtume wa Mungu, upande mwingine ukawa unapinga ya kwamba Isa si mtume wa Mungu. Mungu akamwambia mtume wake, wakiendelea nenda kafanye nao maapizano. Na kweli yakafanyika maapizano na ushindi ulikuwa ni wa Waislamu. Katika watu waliochukuliwa kwenda kwenye hayo maapizano, yani ipi dini ya kweli na msimamo wa kweli na maneno ya kweli, alikuwa ni Sayyiduna al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Lakini vile vile ndani ya Qur'ani hiyo hiyo, ilipokuwa Mungu anataka kuwatoharisha watu wake Sayyiduna Muhammad pamoja na kizazi chake katika watu waliofinikwa guo wakaingizwa ndani ya kisaa, ikashuka aya ya kuwatoharisha, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Katika hao waliotwaharishwa na aina zote za uchafu na mapungufu ni huyu ambaye tunakusanyika katika masiku haya ya Muharram kukumbuka kifo chake na yaliyomkumba katika historia Sayyiduna al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Huu ni upande wa Qur'an. Nukta ya tatu, Al-Imamu al-Husayn katika hadithi za Mtume Muhammad, Allahu Akbar, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukirudi katika hadithi za Waislamu, hadithi zilizoandikwa katika vitabu vya Waislamu wote, Mashia pamoja na Masuni. Kwa mfano, kitabu kama vile Sahihu al-Bukhari, kitabu kama vile Sunan Ibn Majah, kitabu kama vile Sunanu Tirmidhi, kitabu kama vile Uyunu Akhbaru Ridha cha Mashia, kitabu cha Al-Manaqib cha Shahri ibn Ashub katika maulama wa Kishia, kitabu kama vile Hilyatul Awliya ya Abu Nuaim, mmoja katika mabingwa wa hadithi wa maulama wa Kisunna, Mustadrakul Hakim Al-Hakim An-Naishaburi katika maulama wakubwa wa hadithi wa Kisunna, Khasaisun Nasai, Al-Isaba. Vitabu vingi vya Waislamu vimejaa hadithi zinazomzungumza Al-Imam Al-Husayn na Al-Imam Al-Hasan kwa mazungumzo makubwa na mazito. Katika hadithi za Mtume kwenye vitabu hivyo ni maneno ya Mtume anayosema ya kwamba Hasan na Husain ni raihanatahu min ad-dunya wa raihanatahu min hadhihi al-umma. Na bahati nzuri Al-Imamu Al-Bukhari maneno haya na Sunanu Tirmidhi wameyapokea kwamba Hasani na Husain ndiyo raihanatahu, ndiyo harufu yake nzuri, ndiyo uturi yake, ndiyo pafyumu yake. Yani Mtume ukitaka kumuuliza pafyumu yako, kitu chako unachokipenda ni nini? Ha? We unapokwenda safari, zawadi unayoileta inayopendwa na watu wengi ni pafyumu, niletee mafuta mazuri. Sasa Mtume ukimuuliza mafuta yako mazuri hapa duniani ni nani, anasema ni Hasan na Husaini, lakini waraihanatahu min hadhihi lumma, na nyinyi Waislam pafyumu yenu ni nani? Ni Hasan na Husain salawatullahi wasalamuhu alayhima. Jambo la pili katika riwaya nyingi zinasema hivi, huma khairu ahli al-ardi, ndiyo bora ya watu wa hapa ardhini. Katika watu hapa ulimwenguni wanaotembea kwa miguu yao miwili, miongoni mwa watu bora kwa maneno ya Mtume Muhammad ni Sayyiduna al-Hasan na Sayyiduna al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhima. Na mwisho na wala si mwisho, na mwisho wala si mwisho, huma imamani qama au qaada, wao ni maimamu, wao ni viongozi wa umma huu, wamepata nafasi ya kuongoza au hawakupata, wao bado ni viongozi wa huu umma.
Nukta yetu ya nne ni nani Hussein? Naomba tuwasome baadhi ya watu walioishi kwenye kipindi cha al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Hussein. Baadhi ya watu waliomuona Hussein na wakakaa naye. Watu hawa ni wengi na wana maneno mazito. Katika wao ni khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab, katika wao ni Uthman ibn Affan, katika wao ni Abu Huraira ad-Dusi, katika wao ni Abdallah ibn Abbas, katika wao ni Muawiya ibn Abi Sufyan, katika wao ni Anas ibn Malik, katika wao ni Zaid ibn Arqam, katika wao ni Abu Barzat al-Aslami, katika wao ni Abdallah ibn Jaafar, katika wao ni Abdallah ibn Umar, katika wao ni Muhammad ibn al-Hanafiya, katika wao ni Amru ibn al-As, katika wao ni Abdallah ibn Amr ibn al-As. Watu hawa ni maswahaba wa Mtume na ni watu waliowaona maswahaba wa Mtume wengine. Hawa wana maneno mazito na maneno makubwa kuhusiana na al-Imam al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwenye kitabu kinachoitwa Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, katika maulama wakubwa wa Kisunna, ana hadithi anaitaja kwa sanadi iliyokuwa sahihi. Anasema hivi: siku moja Umar ibn al-Khattab, khalifa wa pili, alimuona Hussein akamwambia maneno yafuatayo: fa innama ambata ma tara fi ruusina Allah thumma antum. Fa innama ambata ma tara fi ruusina Allah thumma antum. Umar anamuambia Husaini, unaona hizi mvi hizi, unajua sababu yake? Hizi mvi zilizoota kwenye vichwa vyetu ni kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, hizi mvi ni Mungu, na sababu ya pili ni nyinyi Hussein na wenzako. Naomba salawatu. Khalifa wa pili Umar anasema mvi zimetuota kwa sababu ya Mungu na nyinyi Ahlul Bait, na wewe Hussein na wenzako. Kwa nini? Hii tafsiri namwachia Sheikh Mwarizo kwenye mazungumzo yake kwenye majlisi yetu. Mtu mwingine ni Khalifa Uthmani ibn Affan, anamuambia Hasani na Hussein, anasemaje? Anasema watu hawa futimu lilma fatma, au futimu lilma fatma wahazu lkhaira walhikma. Watu hawa Hussein huyu tunayekusanyika kwa ajili yake, ilmu yake ni ilmu ya Mungu. Mungu ndiyo amempa ilmu, ndiyo maana yake. Ilmu yake siyo ilmu ya kwenda kusoma kwa watu wengine, lakini wamepata kheri na hikma siyo ya kawaida. Mwisho, naomba nilikunje hili jamvi na maneno ya Mwarabu aliyekuja kuomba msaada kwa al-Imam al-Hussein, akasaidiwa fedha nyingi mno, akapewa pesa nyingi mno. Alipokuwa anataka kuondoka, akamwangalia Hussein, akamwambia maneno yafuatayo mazuri. Naomba nifunge hili jamvi, nukta yangu ya nne. Akamwambia hivi: mutahharun naqiyatun juyubuhumu tajri salatu alayhim ainama dhukiru wa antum antumul a'launa indakum Ilmu lkitabi wama jaat bihi suwaru man lam yakun alawiyan hina tansibuhu fama lahu fi jamii nnasi maftakhiru. Naomba salawatu. Watu hawa tuliowataja, Husaini na wenzake, wametwaharishwa. Wanachokupa katika mali zao wanakupa kitu cha halali safi. Tajri salatu alaihim ainama dhukiru, wanapotajwa majina yao basi watu hunyanyua sauti kwa ajili ya salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa antumul a'launa. Wewe Husaini na wenzako, nyinyi si watu wa kawaida, daraja lenu la juu. Wai limadha indakum ilmu lkitabi, nyinyi ahlul baiti, wewe Husaini na wenzako, indakum ilmu lkitabi, nyinyi mna ilmu ya kitabu. Panahitajia tafsiri hapa na maneno mengi, muda hauturuhusu. Wama jaat bihi suwaru saamdi wama bilmauti arun ala lfata idha ma nawa khairan wajahada muslima wawasa rijalan salihina binafsihi wakhalafa mathburan wafaraqa mujrima fa in ishtu lam andam wa in mittu lam ulam kafa bika dhullan an taisha wa turghama. Nukta ya mwisho kwa dakika chache, kwa nini Husaini alitoka? Kwa nini Husaini alikwenda kuuawa katika ardhi ya Karbala? Na akatamka maneno mazito haya, asema mimi ninakwenda, najua Karbala nitakwenda kuuawa, nitakwenda kufa, lakini ninakwenda. Na sehemu nyingine akawaambia watu waliomlazimisha kukubaliana na Yazid, akasemaje? Ya akhi wallah law lam yakun fi dunya malja'un wala ma'wa lama bay'atu Yazid ibn Muawiya. Kwa nini Husaini alitoka kwenda kuuawa Karbala? Kwa kifupi, kuna mambo ambayo ni misingi ya dini ya Uislamu yalikuwa yamesambaratika kwenye kipindi cha al-Imam al-Husayn. Akakubali Husaini auawe, yeye na watoto wake, yeye na kizazi chake, yeye na familia yake, kwa ajili ya mambo hayo yasimame. Jambo la kwanza, al-insaniya, uwanadamu ulikuwa umesambaratika kwenye kipindi cha al-Imam al-Husayn. Utu ulikuwa haupo tena, ulikuwa unaotawala kwenye jamaa ni unyama. Mwanadamu alikuwa hana sharaf, hana utukufu wowote. Abu Abdillahi al-Husayn, kwa sababu anatambua Uislamu aliyousomesha Mtume Muhammad ni Uislamu wa kuenzi utu, wa kumthamini mtu vyovyote awavyo, awe hana dini ndani ya Uislamu ana thamani, awe ni Yahudi ndani ya Uislamu ana thamani, awe ni Mkristo ndani ya Uislamu ana thamani. Husaini alitoka kwa ajili ya kurudisha utu na uwanadamu. Na ninasema lau sikutoka kwa Husaini akauawa yeye na wanawe, yeye na akina Aliyul Akbar, yeye na akina Al-Qasim, leo tusingekuwa na utu huu tuliokuwa nao. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili muhimu, almahabba, upendo, mshikamano, uelewano ni jambo lilikuwa limesambaratika katika jamii ya Kiislamu. Abu Abdillahi al-Husayn akatoka kuelekea Karbala, akakubali afe vile alivyokufa, kurudisha upendo na maelewano na mshikamano ndani ya jamii ya Kiislamu. Leo hii tunapokusanyika kuenzi Al-Imam al-Hussein. Ni kwa sababu tunaamini ya kwamba vikao kama hivi vya kumkumbuka Hussein ni vikao vitakavyorudisha upendo, maelewano na mshikamano katika jamii yetu. Jambo la mwisho, kipindi cha Al-Imam al-Hussein, amani, utulivu umekuwa umesambaratika. Mara ngapi watu wanaompenda Ali nyumba zao zilitiwa moto? Mara ngapi watu ambao wanawapenda Ahlul Bait walikatiwa mishahara? Mara ngapi waliuawa na kukatwa ndimi zao watu wanaozungumza kuwasifu Ahlul Bait? Amani, utulivu ulikuwa umesambaratika. Leo tunapomkumbuka Hussein, maana yake tunataka kuirudisha amani katika majumba yetu, tunataka kuirudisha amani katika mitaa yetu, tunataka kuirudisha amani katika nchi yetu na katika dunia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.